Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu. Na kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa tena kuiona siku mpya ya utumishi wetu na kipindi chetu cha kwanza kabisa cha TV ya Sibuka leo, kama ambavyo ni karibu kila siku nakisikia, kila Jumatatu, kila Jumanne, kila Jumatano, kila Alhamisi na Ijumaa. Watumishi mbalimbali, viongozi wetu na wahubiri mbalimbali wana kipindi hiki cha kwanza kabisa wanakiita Neno la Siku. Na mimi Mungu amenipa nafasi, siku yangu ni Alhamisi, kwamba nikuletee neno la siku. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga nyuma tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Na kabla sijaenda mbali, basi nataka niombe Mungu ili tuendelee pamoja. Baba Mungu, nakushukuru tena. Umetupa siku nyingine ya kuwa hai, siku nyingine ya kuwa watumishi kwa ajili ya ufalme wako. Tangu umetuokoa na kutushirikisha kuwa sehemu ya ufalme na watumishi wa ufalme. Tunacho kipindi chetu cha habari njema leo, ambapo unataka Mungu useme nasi kabla hatujaanza shughuli za siku. Karibu Mungu, tuko tayari, utusemeshe kwa Roho wako Mtakatifu, utufundishe na kutuelekeza njia itupasayo. Tuko tayari kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina. Leo Bwana ameweka katika kipindi chetu hiki cha neno la siku, ameweka moyoni mwangu somo hili. Mungu huweka agano na mtu kwa sharti linalomfunga aliyeahidiwa. Mungu huweka agano na mtu kwa kuweka sharti linalomfunga aliyeahidiwa. Katika mambo ambayo pia nimejifunza ndugu zangu, tangu Bwana ameniokoa na tangu ninavyoendelea kukua, nikafahamu jambo hili, na lenyewe ni siri ya kimungu, kwamba Mungu ametuahidia mambo mengi, mambo mengi kabisa. Lakini ni rahisi watu kuzungumza juu ya yale mambo ya ahadi za Mungu bila kuona kwamba kumbe Mungu ameweka kigezo. Hakuna ahadi ya Mungu ambayo Mungu ameiacha inaelea tu. Ameweka kigezo kinachomfunga kila atakayesema Mungu ameniahidi hivi. Akisema hivi, Mungu anachomwangalia yule mtu ni kama amegusa kigezo ambacho ni wajibu wa mtu katika hilo jambo analoliomba. Kuna wajibu wa Mungu, yani kuna jukumu la kimungu na wajibu wa mtu. Mungu ni Mungu pamoja na wanadamu, ndio maana anaitwa Emmanuel. Jambo lake analifanya akiwa pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ndiye mtimilizaji wa jambo, na Mungu akishafanya sehemu yake, ana sehemu anaita sehemu ya mwanadamu. Unajua ni kitu cha muhimu kufahamu. Wote tunafahamu ya kwamba Lazaro alifufuliwa na Yesu Kristo. Lakini katika ule muujiza uliotokea kulikuwa na sehemu ya Mungu na sehemu ya mwanadamu. Kwa hiyo unakuta pale Yesu alichokifanya, sema Lazaro toka nje, njoo huku nje. Lazaro alikuja akiwa na sanda. Alipokuwa amefungwa na sanda, alitoka akiwa na sanda. Na waliokuwa wamemfunga sanda ni watu, lakini uhai na pumzi iliyokuwa ndani ya Lazaro ilikuwa ya Mungu. Mungu alichokifanya ni kurudisha pumzi ya uhai kwa Lazaro, alafu na wale waliomfunga sanda nao watoe sanda zao.
Kwa hiyo alipomvuta akaja nje, akawaambia mfungueni, fungueni sana. Pale pakaonekana Mungu pamoja ile Lazaro kusimama hivi na kuanza kucheka na kuanza kwenda kula. Matokeo yale katika sherehe ile kulikuwa na kazi iliyofanywa na Mungu na kazi iliyofanywa na mwanadamu. Kwa hiyo hiki kitu ni cha muhimu sana, kwa sababu ni kama watu wanataka, kunaweza tukaamua kusema kila jambo Mungu, ndio watu wanasema ni kazi ya Mungu bwana. Wakati mwingine tunasema ni mapenzi ya Mungu bwana. Hata mahali pale ambapo Mungu si lazima iwe hivyo, amemiwa mzigo wote. Labda nisome andiko hili ili uone hiyo sura ninayotaka kuijenga. Waraka wa pili wa Petro kwa watu wote, mlango ule wa kwanza mstari wa 3 anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu, uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema. Utukufu wake aliyetuita katika utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mpaka hapo tu umeshaona hapo. Huo mstari wa 3 umeshaona. Pale anaposema hivi, kwa kumjua yeye aliyetuita. Tayari unaona nafasi ya mtu. Amesema kuwa uweza wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita. Jukumu la kumjua ili ufikie hili alilosema ni la mtu. Lakini mstari wa 4 anasema hivi, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa hizo ahadi muwe na sehemu ya kupata kuonyesha tabia ya uungu mlio nayo, ili muokolewe na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Hakuna hapo, mistari yote inaonyesha kuna sehemu ya mwanadamu, mtu aliyeokoka, mtu mwenye kupewa ahadi hii. Kwa hiyo hakuacha ahadi yake Mungu, haikuacha uwazi wa mtu kutokewa na mambo makubwa ya kimungu bila yeye kupewa nafasi kwa sehemu yake. Yaani Mungu anampa jukumu naye huyo mwanadamu, alafu naliita sharti. Kwa hiyo nitakuonyesha mambo hayo kwa maandiko, utagundua kwamba kumbe kuna sehemu kubwa ambazo Mungu ametushirikisha. Kama mtu atataka Mungu amfanyie jambo, anajua kuomba tu na Mungu fanya, Mungu fanya, ataweza hata akakosea. Mungu yuko tayari kufanya kwa sababu anaweza mambo yote. Mungu yuko tayari kufanya kwa sababu anatuwazia mema tena ya amani siku zetu za mwisho. Mungu yuko tayari kwa sababu ya ule upendo wa kwamba ametupenda wala hataki tuangamie. Kwa hiyo Mungu anayo sababu nyingi za kwa nini kila kitu alituahidia anataka kitokee. Lakini kila alichokitamka kwamba anataka mwanadamu apate, ameweka sharti la sehemu gani ya mwanadamu atimize. Sasa kila mmoja akitimiza wajibu wake, Mungu si ukishafanya sehemu yako, Mungu ni mwaminifu, huliangalia hilo neno lake ili apate kulitimiza. Wala hayuko tayari kuacha neno lake lidondoke chini likose ushuhuda. Hakuna. Lakini tuelewe hivyo basi kwamba Mungu huweka agano na mtu kwa kuweka sharti la wajibu wake. Hebu nichukue maandiko machache ambayo yatatusaidia katika kipindi chetu cha leo. Hebu nisome kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 mstari wa kwanza na mstari wa 9. Nisome tu pale 17, nisome mstari wa 17 wa kitabu cha Mwanzo. Anasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mimi ni Mungu Ni Bwana Mungu, mimi Mwenyezi, mimi. Na wewe uende ukawa mkamilifu. Yaani hachukui kitu, hamchukui mtu kama mtu asiye na wajibu. Mimi nitakuwa Mungu, tena Mungu Mwenyezi kwako, na wewe uende ukawe mkamilifu mbele yangu. Hapo tu, yani ile kuanza tu ashaonyesha nafasi ya mwanadamu. Lakini mstari wa 9 anasema Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu, nawe ulishike agano, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ushike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Wewe shike. Unaona hapo anamwambia wewe ushike, sio kwamba ukae tu, wewe ushike. Hakuna kuachiwa tu kwamba wewe ni kudai ukadai tu vitu kwa Mungu alafu huwezi kuonyesha nafasi yako. Uonyeshe nafasi, Mungu ameweka nafasi, wewe sehemu yako ni ipi? Nikuja kushangaa tunapolalamika mambo mengi tunalalamika, ni kweli. Je, tunapoanza kudai haki mbele za Mungu, sehemu zetu je? Tumemaliza sehemu zetu, aliyebaki ni Mungu? Tumekuwa waaminifu, aliyebaki kuwa mwaminifu ni Mungu? Labda na andiko lingine, kitabu kile cha Joshua, Yoshua mlango wa kwanza. Yoshua mlango wa kwanza. Yaani mimi nikisoma maandiko hayo nikasema, yaani ni Mungu pamoja na mwanadamu, kwamba hakuweza kumwacha mwanadamu akawa wa kutazama matokeo. Hamna. Hebu ngoja usikie tena mlango wa kitabu cha Joshua kwanza, mlango ule wa kwanza mstari ule wa 5, nianze pale na mpaka wa 8. Anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hii ni ahadi ya Mungu. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Hii bado ni ahadi ya Mungu. Sitakupungukia wala sitakuacha. Bado hii ni ahadi ya Mungu. Lakini mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Anarudia mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, wewe uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Wewe usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto. Ni wewe hapo, ni wewe upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 4, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari mchana, upate kuangalia wewe kutenda wewe sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Yaani ukisoma vizuri na wajibu wa mtu, yaani mtu katika Mungu ni wa thamani sana. Mungu pamoja na wanadamu. Yaani Mungu ametupenda sisi, ni shirika. Sisi ni shirika moja na Bwana. Tunatenda kazi pamoja naye, akitenda kazi pamoja nasi. Ni jambo la ajabu. Haya mambo nimeyasoma, Mambo niliyokuambia yanayosema wajibu. Unasikia anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe.
utakayowarithisha watu hawa nchi hii. 2, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Ni yeye mtu. 3, uangalie kutenda sawasawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. 4, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. 5, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana usiku. Ni mtu ya kufanikiwa katika mambo yote kule mbele. 6, upate kuangalia. Ni 6. Sio yeye angalie, upate kuangalia kutenda wewe sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Ni wewe. Yaani mimi hapa na wewe tuna wajibu mkubwa. Ni mtu. Ni mtu. Kila Mungu alipoweka agano na mtu, aliweka na jukumu la mtu. La kwake ni ahadi yake. Mtu ni hatua, ni wajibu wa kufanya aliloagizwa. Lakini si jambo la kwamba kila ukiomba atakayeulizwa ni Mungu tu. Watu wanapenda kusema sasa Bwana uko wapi? Mbona umekaa kimya? Mnamkumbuka Paulo alipokwenda mbele za Mungu? Akaenda mbele za Mungu, Paulo akawa analia akisema, nimekuja kwako mara tatu nikiomba na kulilia jambo hili, nimekuja kwako mara tatu, lakini Bwana mpaka sasa hujafanya. Akamwambia, wewe sikiliza, neema, yani wewe unaniona kama mimi sijafanya sehemu yangu, singalikuwa hai wewe. Neema yangu yatosha, neema yangu ilikuwa juu yako. Ndio maana mpaka sasa hivi unapumua, unaishi. Huku unaona kwamba una mateso makubwa, eh? Umeona kama kuna mwiba ambao hautolewi, lakini unaona bado unaishi na mwiba huo. Neema yangu ilizidi mateso ya mwiba. Mungu alinijalia wakati fulani nilienda Israel na tulipitia Misri na tulipita katikati ya jangwa la Sinai. Ndugu zangu, nimetoka nchini mwangu kuna jua na joto, lakini kwenye hilo jangwa hilo la Sinai niliona joto ambalo tulikuwa tumepewa magari ambayo yana air condition, alafu yote ni mabasi mapya kwa ajili ya sisi tunaitwa kule kule kwa tunaitwa watalii. Baridi ile ya AC ya ndani ya gari, kila basi lina AC. Alafu sio gari bovu, magari mapya. Ukishaingia mle, kwa jinsi sisi tulivyotoka Tanzania tulizozoea joto la asilimia 30 mpaka 34, 35 sana sana siku imezidi. Kule tulikutana na joto ambalo tulikuwa tunaambiwa hebu mshuke sasa hapa muone, hapa ndipo palipokuwa panapatikana Meriba. Mshuke muangalie kile kisima. Nakwambia hivi, unatoka nje kwenda kuangalia, unakuta kumbe ukiwa pale nje huwezi kuvumilia hata dakika 5 hapo nje huwezi. Ila tulikuta watoto wa kule walikuwa wanacheza mpira hapo karibu na hiyo eneo la watu la utalii. Tulikimbia na kurudi ndani, kila mmoja anarudi ndani. Nikaona makondoo yaliyokuwa yanapita kwenye mamilima hivi. Hakuna miti, hakuna kivuli. Niliona ngamia watangu amezaliwa amefungwa hapo nje kwenye jiwe, analishwa hapo, yani sijui anakula nini, sielewi. Alafu maisha yake yote ni jua kali hapo nje kama zizi lake. Moyo wangu ukana huku natembea, nasema walitembea wana wa Israeli hapa kwenye jua kali namna hii kwa miguu.
Tulitembea mpaka tukakaribia mpakani kule, kumaliza mpaka jioni tulilala pale karibu na mpakani, jimbo la Sinai tulilala pale. Ile hoteli tuliyokwenda kulala, usiku ulipofika kulikuwa na baridi ndugu zangu, baridi ya kushangaza. Nako nikashangaa, nikasema ha. Nikaamua wakati huo wa usiku niulize, haya ndio mambo gani? Joto kali kiasi kile, alafu baridi kubwa kiasi hiki, ilikuwa inamaanisha nini? Akasema wakati wa mchana ninaposema neema yangu yatosha, hata nilipokuwa nasema na kina Paulo, mchana nilikuwa naweka wingu juu ya wana wa Israeli, juu yao, kama kuwawekea mwamvuli watembea hapo chini. Hali hii nilikuwa naiona. Kwa hiyo walikuwa wanatembea chini ya neema yangu. Nilipotaka wasimame, nilikuwa nasimamisha wingu. Hakuna aliyekuwa anasogea kwenda mbali na kivuli cha wingu, ili wakubali kuongozwa na mimi kupelekwa mahali ninapotaka. Niliwawekea kigezo cha kuwabana. Wakati wa usiku niliona wa kwamba watatetemeka baridi, watazimia. Nilikuwa mimi naweka nguzo ya moto, ambayo ile nguzo ikisimama watu wote watatembea, lakini hawataenda mbali na nguzo. Nguzo ikisimama nao watasimama tu. Kwa hiyo hakuna mahali walipata tabu sana nikawa mimi sipo. Hawakupata tabu sana ya joto nikawa sipo. Hawakupata baridi kuliko iwawezavyo kama vile sipo. Kila mahali nipo. Mimi ni Mungu ninayewaza mema juu ya watu wangu na warehemu watu wangu. Nikakumbuka ile andiko asema, yeye akae katika mvuli wake aliye juu hukaa katika yeye aketie katika uvuli wake, aketie kwake aliye juu hukaa katika uvuli wake. Ndiko andiko hilo. Nikashangaa nikasema, kumbe mambo ni hivi. Kwa hiyo nikaona tena andiko lingine na lenyewe limeandikwa Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20. Na lenyewe likanionyesha kwamba haya mambo ya Mungu ni kama unayaona, yako hivyo, lakini yana maana. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza 20. Tukisoma pale utaona jinsi Mungu alivyoweka. Hakumwacha mwanadamu anaswaga tu mambo, hakuna, wala hajamwacha, lazima amwekee kigezo. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza. Nikusomee hapo. Mstari wa 20 anasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Mungu apate kutukuzwa kwa ahadi amezipa jibu ndio, kwa sababu analiangalia neno lake apate kulitimiza, na kwa sababu yeye anaweza mambo yote, akishasema kitu lazima kitokee, jibu lake ni ndio. Lakini mwanadamu amini. Unaona, hakuna mahali pako wazi mwanadamu amini. Ukisoma 28 mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati mstari ule wa mlango ule wa 28 mstari ule wa kwanza, ukisoma pale utashangaa Mungu ni wa ajabu. 28 Kumbukumbu la Torati. Hakuna mahali mwanadamu ameachiwa tu akiona kitu hakijatokea alalamike tu kwa Mungu. Imeandikwa mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia. Huyo ni sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ni kazi ya mtu kutunza kuyafanya maagizo yake yote leo ni mtu, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Ndipo anayeweza kufanya hili mwanadamu kutukuza, anayesababisha Mungu akutukuze katika mataifa yote, anayesababisha unaona ni mtu awe na bidii kutunza kufanya maagizo yake, ndipo Mungu atafanya jambo linalotukuza mtu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo Mungu ametuacha, ametuahidi mambo alafu hayo mambo akabaki yeye ndiye mwenye wajibu peke yake. Hakuna. Pote ni Mungu pamoja na mwanadamu. Kwa nini nimeliweka somo hili katika siku ya tunapoanza siku? Sisi wengine ni wafanyabiashara, sisi wengine ni wakulima, sisi wengine ni wafugaji, au wengine ni wagonjwa, wengine ni wahitaji wa shida mbalimbali. Mungu ameweka ahadi nyingi ziwezazo kutuokoa na uharibifu ulioko duniani kama tulivyosoma katika Petro. Lakini tabia ya uungu anaidai katika mtu huyu anayedai. Tabia ya uungu ni imani. Tabia ya uungu ni kuyatamka mambo ambayo yapo kana kwamba, ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Ni kweli unaumwa, lakini yeye ukimsoma maandiko anasema hivi, kwa kupigwa kwake na yale magonjwa, kama ilivyoandikwa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 22, kwa kupigwa na yale magonjwa yale, kwa kupigwa nayo pale alipoamua kutudhamini, alipigwa na kweli alipigwa mpaka akaangamizwa katika msalaba. Yale mambo yalitimia wakati hatujazaliwa, hatujaumbwa. Sasa anapokuja mtu amkubali kwamba Mungu anachosema ahadi zake ni kweli, ni ndio, na sasa kazi yako ni amini. Atakayeamini mambo hayo yaliyotendeka hata wakati yeye hajakuwepo duniani ni mtu atakayechukua hatua yako hii aliyoandikiwa kwa nafasi yake na sharti lake, anapokea. Lakini akasema, Mungu, mimi naumwa, wewe unaangalia tu. Mimi naumwa, wewe unaangalia tu. Uko wapi uweza wako? Ziko wapi nguvu zako? Hayo ni maneno tu. Mbona ahadi zenyewe jibu lake ni ndio? Mbona sasa tunaishia kulalamika kama vitu vyote havijatimia? Vitu vyote vimekwisha kuwepo. Na akamaliza kazi na akaenda kwa Mungu Baba wakati ule anakaribia kupaa, akasema hivi, Baba, saa imefika, mtukuze mwanao, unirejeshee utukufu ule niliokuwa nao tangu mwanzo. Kazi ile ulionituma nimeimaliza. Kazi ya kuondoa hatia ya mauti juu ya mtu nimeondoa. Kazi ya kuondoa laana juu ya mtu nimeiondoa. Kazi ya kubeba magonjwa ili asiwapige watu wako nimeibeba katika mwili wangu. Sasa hakuna mauti tena katika watu walio katika Kristo Yesu. Haipo. Kwa hiyo nimewaruhusu sasa. Kwa hiyo wamepita mauti na kuingia uzimani. Hawako kwenye matatizo hayo. Ila ni nani atakayesikia sauti ya kwamba magonjwa yake yalichukuliwa na Yesu msalabani, akaamini, akashukuru, akasimama, akatangaza lile jambo lililotangazwa na Mungu? Kwa sababu kwa vyovyote Mungu anaangalia neno lake, analitimiza. Akitokea huyo, kupona ni kila leo, kupona kila saa, kila wakati, kila mahali. Na kwamba sasa tutafanikiwa, anasema rafiki yangu, upate kufanikiwa katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Anatangaza tu hivyo, yameshakuwa. Mafanikio ni kwa sababu kama laana zote amezichukua Yesu, kwa nini mafanikio yasiwepo? Kilichobaki sasa ni mafanikio. Ufanikiwa katika mambo mangapi? Yote. Afya je? Sasa simechukua magonjwa. Huna tatizo la kuugua, sasa na uwe na afya. Vitu vyote hivi vimewekwa tayari, vimeisha. Lakini nafasi ya mtu ipo. Kila mtu ajue ana nafasi gani katika kila ahadi ya Mungu. Mungu, nimeandika katika somo hili, Mungu huweka agano na mtu kwa kumwekea sharti la nafasi yake ya kutenda. Mungu akusaidie sana.
Wakati unapotembea na kufanya kazi zako za siku, jambo hili lisiondoke machoni pako, lishike, liamini na uwe na sehemu yako uifanye kama ilivyoagizwa. Baba Mungu, nakushukuru kwa maneno haya. Kila mmoja ana wajibu, hatukuitwa kama tukae tu. Sisi umetupa nafasi katika ahadi zako, sehemu za kushiriki na kuyaona mambo yale ulionena yakitimia. Wewe ni mwaminifu Bwana. Asante kwa fundisho hili, kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina.
EAGT.